Progresse kwa barabara.
Kamate! Muwakamate! Njo bale kamatabo! Njo bale! Mubakamate! Mubakamate!
Na ule mwenye tembeza ile gari, unaona mwenye tembeza ile Land Cruiser. Mimi namjua ni Shomari kwa chauffeur wa bisi Goma.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni Jumapili tarehe 21 au le 21 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, kufuatana na mahali popote unapotufuatilia chaneli yako ya Muteba TV. Karibu sana, usisahau kujabone, usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Utazidi kupata taarifa zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 18593388406. Hizo ni namba za ofisi za Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Nzibira Walungu. Waasi wa M23 wanapata kipigo kikali sana kufuatana na mujibu wa vyanzo vyetu vya habari vinavyopatikana kwenye uwanja wa vita vimeweza kuripoti huko Nzibira na maeneo mengine moto umewaka na wazalendo wakisonga mbele kwa kushambulia M23. Hapo mwanzoni nimekuwekea video, lakini pia tukaenda kuona nyingine. Goma Rumangabo, M23 wanapitia mateso makubwa sana, huku ndugu zao wakiwapelekea chakula huko, kwa sababu wengi wao wamekufa bwaki, hawana chakula, hali ya maisha inakuwa ngumu, wanagondeana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kinshasa, serikali kupitia jeshi la FARDC, kupitia mkuu wa majeshi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kutangaza na kusema wanajeshi wote wa FARDC waliojiunga na M23 wajue kwamba wao ni bado ni wanajeshi wa FARDC na inatakiwa kabisa waweze kuripoti mapema kwenye serikali kwa sababu wanafahamika, wamefanya kazi ndani ya serikali, wamekula kiapo, lakini kwa sasa imeshangaza wamekwenda kujiunga na M23 na serikali bado inawatambua kama wao ni wanajeshi kabisa wa FARDC, japokuwa wameasi, lakini sheria zitachukuliwa dhidi yao. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kupitia chaneli ya Muteba TV. Habari kamili. Kinshasa, serikali imetoa wito kwa wanajeshi wote wa FARDC ambao wamejiunga na chama cha AFC M23 kuweza kujiripoti mapema, kwa sababu serikali wanafahamu ya kwamba au wote wamekula gharama za serikali, wamepelekwa huko maeneo mbalimbali ili wafundishwe. Wametoka kambi na base na wamekula kiapo. Kwa hiyo wana kiapo cha kutumikia serikali au kutumikia nchi mwanzo mwisho. Hawakula kiapo cha kuja kugeuka na kwenda kujiunga na M23, kwa sababu serikali inazidi kupata hasira kubwa na kuzidi kuwatembezea kichapo kikali huko maeneo za Rumangabo na huko Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, serikali imesema kupitia mkuu wa majeshi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vyombo vyote vya habari Vinavyopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine yote, kwamba wao wamekula kiapo ili waweze kutumikia serikali, hawajala kiapo ili wakafunzwe upya. Imeonekana haiwezekani, dharau kubwa sana, kwa sababu walikuwa ni wanajeshi wamepita kwenye formation vizuri, lakini pia wameenda tena kufanya ingine ya miezi 6 huko Rumangabo, kitu ambacho kimeshangaza zaidi, na ndio maana serikali ina hasira kubwa na itapiga serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina hasira kubwa sana dhidi ya wanajeshi wote ambao wamekwenda kujiunga ku AFC M23, ya kwamba waweze kutoka huko mapema kabisa kabla hawajaisha huko, kwa sababu serikali inazidi kupiga, moto unazidi kuwaka huko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hebu tufate taarifa kutoka Kinshasa, tutakuja kurejea, usibanduke. Taarifa ni nyingi, ni nyingi mno zinazopatikana hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Tufate, tutakuja kurejea, japokuwa wanaongea kwa Kifaransa, lakini nafikiri nisha tafsiri kidogo hapo. Ijapokuwa wameongea kwa Kifaransa, nafikiri tumesha tafsiri. Mimi naitwa ni Muteba ambaye uko naye ndani ya studio za Muteba TV, ili uweze kupata kila ambacho kinachoendelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nord Kivu au Kongo nzima kwa ujumla. Hebu tufate.
Les forces armées de la République démocratique du Congo rappellent à tous les militaires capturés ou portés disparus à Goma et Bukavu, aujourd'hui pris en otage par l'AFC M23 et alliés, que vous êtes et restés militaires des FARDC. Vous avez été formés pour servir la République et défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême contre cet ennemi. N'accordez aucun crédit aux promesses données par ces vendeurs de vent et d'illusions. Ils veulent se servir de vous comme leurs esclaves contre vos propres frères et sœurs, au détriment de vos intérêts et au détriment des intérêts de la République. Les souffrances déjà endurées entre les mains de ces hors-la-loi doivent renforcer votre conviction et votre détermination à les combattre, à défendre l'intégrité territoriale de notre pays et à protéger nos populations. Cela doit constituer pour vous un motif supplémentaire de fierté, de patriotisme et de loyauté envers la République. Il serait pour vous un grand déshonneur et un grand sacrilège de mettre en cause votre serment envers la République, celui de ne jamais trahir le Congo, et de tourner les canons vers la mère patrie, vers votre population et vers votre propre armée. Dans ce cas, la République et les générations futures ne vous pardonneront jamais. Considérez ces souffrances imposées et le massacre de vos collègues par les terroristes de l'AFC M23 comme un sacrifice. Faites tout ce qui est possible pour retrouver le camp de la patrie, comme l'ont déjà fait beaucoup d'autres parmi vous. À la moindre occasion, faites tout pour tourner les canons contre l'ennemi. Quittez ses rangs et rejoindre les FARDC. À l'instar de tous les militaires exfiltrés par le CICR des installations de la MONUSCO de Goma et à l'image de nombreux autres ayant déjà fui les horreurs de l'AFC M23, vos places dans les rangs des FARDC restent intactes et nous continuons à vous prendre en compte dans la base des données de l'armée. Vos rémunérations et vos primes des opérations sont toujours disponibles. Nous vous encourageons à regagner par tous les moyens possibles le camp de la patrie.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama tulivyokuambia hapa tumeweza kurejea kabisa kwenye taarifa zetu za habari. Serikali imeweza kuita wote wanajeshi wa FARDC ambao wamejiunga huko waweze kurejea moja kwa moja, wale ambao wamejiunga ngambo za Goma. Na kama una ndugu yako, kwa sababu tumewaona wengi mno umeenda kuwapokea ndugu zenu hapo Kupor, wale ambao walitoka huko Goma na kuja Bukavu, tumewaona na serikali imewaona. Wandugu ni wengi, mumeenda kuwapokea ndugu zenu huko Kupor. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi tayari kuna udhibitisho mkali sana wa kwamba raia, wake za hao maskari, watoto wao, kila kitu serikali imeweza kuona na kile ambacho kinachoendelea. Walivyoingia Bukavu umewapokea vizuri, na mpaka wengine wapelekea chakula na wengine kwenda kwa manyumba yao, kama vile sasa inakuwa ni mazoea. Kwa hiyo hiyo sio mazoea, bali Ni hatari sana kwa hao raia wote ambao wanashirikiana na M23. Tayari ni M23 hao. Kwa hiyo mnapoenda kuwashirikiana nao, mnawapa chakula, mnakwenda huko kwenye makambi zao, mnarudi, mnashirikiana, wao wanakuja nyumbani, muwe ange sana. Na hata wale ambao wako Goma ni hivyo hivyo, mweza kupokea ndugu zenu. Tumeona mavideo zimetembea, mwapelekea chakula, mnawapa pole namna hiyo, muwe ange sana. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu za habari kupitia channel ya Muteba TV, hebu sikiliza kila ambacho kinachoendelea. Moto umewaka huko Nzibira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Moto umewaka huko Nzibira. M23 wanachezea kipigo kikali sana pale ambapo wazalendo hawakutaka mchezo kabisa wa kila ambacho kinachoendelea maeneo hayo. Moto umewaka, M23 wamepigwa kipigo ambacho hautawahi kukishuhudia na hautawahi kukisikia kwamba ni kipigo cha mchezo. M23 wamesambaratika kama mlivyoona hapo mwanzo. Nimewekea video, lakini tena ngoja nikuwekee tena haka ka video uweze kukafuatilia vizuri kwa ukaribu ili uweze kuona gisi moto unavyotembea huko Nzibira na maeneo za Walungu kote kumewaka moto. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kumbuka vita ni hatari na wazalendo wapo imara, wanasema ni lazima watapiga M23, ni lazima Wanyarwanda watarudi kwao kabisa kabisa, na Kongo itabaki kuwa ya Wakongomani. Hebu tazama hapa, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine zinazoendelea kupitia chaneli ya Muteba TV.
Progresse!
Wakamate! Msipige tena kule, mea progresse kwa barabara.
Kamate! Muwakamate! Chobale kamatabo! Chobale! Mubakamate! Mubakamate!
Ya Nzibira centre ambao anajideplace toka msheferia Ngweshe kwenda msheferia Ninja juu ya hali ya vita ambayo inaonekana kufanyika Pamulamba, mahali M23 ilikuwa ilishakuwa inadhibiti kipande kimoja, na kwa leo tangia 3h du matin pambano ilianza kati ya AFC M23 ambayo inaungwa mkono na nchi ya Rwanda na kuattaquer forces armées congolaises pamoja na bakombata wazalendo, na kwa sasa tunakuwa mumasaa za saa 7 za mchana, wakati ambapo milio ya risasi inaendelea kusikika aux alentours ya centre de négoce ya Nzibira, notamment Maziba, ambapo kunasemekana M23 ilishafika Maziba, na wakati FARDC na wazalendo wangali nafunga front kukilalo ya Shesha Kankinda soko, lakini wale walidéborde Mirumba wakaenda chomoka Maziba, na kwa sasa inaleta hofu na population inakuwa muhali ya kukimbia kutoka Ngweshe kuelekea Ninja, na njo ile hali munaona. Basi hatujue gouvernement yetu ya Kongo inatuwazia nini kwa hii hali ya hivi.
Naam, huo moto ambao umesikia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV ni kwamba ni moto mkali sana ambao unaoelekea Unaoendelea siku ya leo ya Jumapili huko Nzibira. Moto ni hatari sana. Kuanzia asubuhi hali ilikuwa ni balaa, hali ilikuwa ni hatari. Wazalendo wanasonga mbele, hamu yao ni kuwakamata na mikono. Na unavyoona wanavyopiga hapa, hawapigi risasi kwa mchezo. Mzalendo wanapiga risasi na mtu, risasi na mtu, akipiga ya kifatano jua ni watu ndo wanaanguka. Mzalendo huwa anaga tabia ya kuharibisha risasi, hawapige kwenye mapori. Kuna wanajeshi wengine wao wanapiga masasi wanafunga macho. Unapiga masasi unafunga macho wewe, angalia mbele huko. Kwa mzalendo hafunga jicho, bali anaangalia, anafunga jicho moja, anafungua jicho moja. Risasi na mtu akipiga masasi 10 ni watu 10. Ndiyo vita inayoendelea huko Nzibira, ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu za habari kupitia chaneli ya Muteba TV. Tunaendelea na taarifa zetu za habari au unaendelea kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Goma Lumangabo. Hali ya wanajeshi ambao walikuwa wanatapwa kwamba wao ni makomando watakwenda kupambana dhidi ya serikali mpaka Kinshasa. Tumeweza kumuona Willy Ngoma, tumeona wakina Nanga. Kwanza jina lake sio Colonel Nanga, hapana, sio Colonel Nanga kwa sababu yeye sio jeshi. Sio jeshi. Wala ambao wanamuita hivyo, ushawahi kusikia serikali inamuita kwamba yeye ni Colonel Nanga? Hapana, wanamuita ni Nanga kwa sababu yeye ni raia pia. Kwa sasa anajifanya kuwa ni mwanajeshi. Vikosi vyake vyote kwa sasa hivi vinakufa na njaa. Nitakuwekea video. Unajua sisi kama hapa channel ya Muteba TV tunavyozidi kukupa habari moto moto na kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba huwa tunakupaga kile ambacho kinachoendelea, habari za uhakika, habari za kweli kabisa. Wanateseka na njaa. Familia za hawa M23 ambao wameweza kumaliza mafunzo hayo, wale ambao walisema ni makomando 7000 wanateseka na njaa. Wengi wametoka na mabwaki huko. Baada ya kutoka huko, walioingia Goma, familia zao, familia munyelewe, familia zao wametoka na chakula kwenda kuwapa huko. Wengine wao ambao walibakia huko Malumangabo kuwapa angalau soda. Hawajui harufu ya soda, hawajui harufu ya chakula kizuri hata kidogo, bali wanadanganya tu raia kwamba sisi tunaishi vizuri, tunakula vizuri. Niliwaambia mapema hapa kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV kwamba hawa hawana silaha, hawana chakula. Wanajeshi wao wamejaa bwaki. Hawa 7000 ambao walisema tuko na makomando, wamekondeana, wamekonda, wengine wao wana mabwaki. Ngoja nikuwekee video hapa. Mimi huona nakwambia kitu ambacho niko nacho na mashahidi, ndugu zao wametoka kwenda kuwaona. Na tuwaambie ndugu ambao mnakwenda huko, shauri yenu kabisa, tunawaambia. Tunawaambia. Kwa hiyo wanakwenda kuwapa chakula huko porini na mahali walipo, manake na familia wanaanza kushirikiana na M23, lakini wengi wao wanajulikana kwamba wengine wao walikuwa madereva hapo Goma, wengine walikuwa madereva Bukavu. Hebu tazama video zao. Mimi ni Muteba, tazama video hii, itakuja kurejea hapa kama mnavyoona hapa, ili chakula waliwapa hapa ili waende waya wakule. Ona jinsi watu wamekondeana, anakula chakula kwa hamu kubwa kwa sababu hajawahi hata kukipata. Mimi nakwambia habari ambazo zipo na uhakika, habari za kweli. Hebu tutazame, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari. Mimi naitwa ni Muteba, mpashaji wa habari kamili ambazo zina uhakika.
Kuna mpisha peke. Je nini sasa
Na sisi tusie wote, tufika video kasi wote.
Kwanza.
Utakunya na kuboki. Kizima sana. Ni ile
Huruma kubwa sana. M23 makomando. Raia ndio wanawapelekea chakula. Endelea kutazama ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mpaka waliopelekea chakula wanacheka mno.
Hebu endelea kuangalia, tuko pamoja.
Kivera. Kumbe ile mvula yenyewe ilinyesha jana haikubanyeshe.
Nadhani na wewe unacheka nini, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV? Usicheke bwana, hebu angalia, angalia hali jinsi ilivyo. Hawa ndo makomando. Familia wameenda kuwapokea, kuwapelekea chakula huko porini. Aise, tunacheka makomando wa AFC M23. Na wewe ambaye unatamani sana kuingia huko, utapata hivi. Watu wamekuwa rangi moja.
Karibu sana baba. Mungu ashukuriwe. Basi. Antukane Yesu. Antuka Mungu sio kama tutamrudishia sifa bandugu. Sifa zake tu bandugu. Mtengeneze bien.
Mara ushagonda mzee mama.
Kugonda hayo atarekipere. Atarekipere. Hivi tu amefika hapa basi.
Tumekuletea ingine koti. Tafuta koti kale. Twende kala pale yule akose.
Naam, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nafikiri unacheka mpaka unakatika. Hao ndo makomando ambao tayari wameshaandaliwa kwenda kubomoa Kinshasa. Basi mtusemee kwa kucheka, kucheka sio dhambi, bali ni kufurahi kwa vikosi vya M23. Hawa wako ndani ya vikosi hivyo 7300 kama 400 hivi na 37 makomando ambao Corneille Nangaa alisimama na kujitapa na kusema hao ni makomando ambao watakaofika Kinshasa. Raia ndo wanaopelekea chakula mpaka wanawahurumia familia, wanasema mnaona mzee umegonda. Aise, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunawaambia wote ambao bado mpo huko mnatamani kuingia kwenye M23, labda kukamate kwa nguvu lakini wala wanaojitolea kwamba ngoja nikapate raha, angalia wenzako raha hapa. Kupata soda ni shida. Na hii ni familia karibu, baba na watoto na familia, watu wa karibu, kwenda kumpokea mzee. Mzee mpaka amegondeana M23, kikosi cha makomando. Ndicho hicho ambacho kiko hapo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu za habari. Mzee mpaka anauliza, mnaniletea nini? Koti, mnaniletea teni nyingine. Teni itatoka kwa raia. Teni haiwezi kutoka kwa raia ije kwako wakupe. Teni zenyewe ziko ni za FARDC tu. Nyinyi vaeni hizo jezi zenu za sungusungu hizo. Na hizo jezi au hizo teni zao wamezivaa miezi tangu walivaa Lumangabo, hawana zingine, ni hizo hizo. Mpaka mzee amevaliana koti, raia ndugu zao wakaanza kumsikilia huruma, wanacheka. Mzee mmefanana bwana, mmekuwa rangi moja, mzee amekonda bwaki. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, sisi ni chaneli ya Wazalendo. Sisi ni chaneli ya Wazalendo, tunakupa kila kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sisi kila mahali tuna kamera zetu zinatumika. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kwa mficho kwamba sisi hatuwezi kukuona, tutakuona. Kumbe cha kufanya, endelea kujabone. Kama ni mara ya kwanza kabisa umeona taarifa zetu kupitia channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata taarifa zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye ni maarufu zaidi, naitwa ni Muteba TV, pia ni Muteba. Kwa hiyo tunapozidi kukupa taarifa moto moto, endelea kujabone, endelea kushare. Namba zetu za ofisi ni alama ya kujumulisha 1 au plus 1 8 5 9 3 3 8 8 4 0 6. Hizo ndizo namba zetu za ofisi, au alama ya kujumulisha 8 593388406. Hizo ndizo namba zetu za ofisi. Usikubali mtu yoyote akupigia kwambia mimi ni Muteba TV, kwa hiyo fanya hivi. No, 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 no. Sisi tuna namba zetu hizo hapo, na usidanganywe na watu wengine, na mtu wala asikudanganye kwamba nimetumwa na Muteba TV au na ofisi ya Muteba TV. Hapana, sisi huwa hatutumagi mtu kwa jambo lolote lile. Mimi naitwa ni Muteba, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.